Saidia watu. Na wewe unaona ni hali ya kawaida tu. Wenzako wanasumbulia ndoa zao zina amani, wewe wenzako wanaalika watu harusi, wewe wengine hata wako kwa uchumba, hawana uhakika kama aliye naye atamuoa. Mpaka unajiuliza, kwani mimi niko na tofauti gani? Ama wenzangu wakoje na mimi nikoje? Uko sawa, uko sawa, isipokuwa ni maroho tu yaliyowekwa kwako. Kuna watu wengine wakikununulia kitu wakikupea, kama haukuwa mtu wa maombi, unavaa yale maroho atakayokuwa nayo. Ndio maana Yesu akatuambia ya kwamba kuweni makini sana na moyo hodari, ukaamua mjichunge na chachu ya Mafarisayo, maana chachu kidogo uchachua donge zima. Msaada kidogo nao msaidia nao uweza kuharibu maisha yako yote. Bwana, nyanyua mikono yako tena tu nikuombee. Bwana Yesu, kila aliyeinua mikono ni ishara ya kwamba Baba amesarenda kupitia wewe, anahitaji msaada kutoka kwako. Ni kweli yeye ni mwanadamu, mahali amefika ndipo mahali anaweza. Huko kwengine anakuhitaji wewe umsaidie. Saidia Bwana kila mmoja wetu aliye mahali hapa, kuanzia wazee wa mama na hata vijana na hata watoto. Kuna mahali wamekwama, kuna mahali wamefika, wanahitaji msaada wako. Fika sasa kwa ile nyumba usaidie. Fika sasa kwa ile familia ukasaidie. Fika sasa kwa ile masomo ukamsaidia. Fika kwa ule uchumba ukausaidia. Fika kwa ile ndoa ukasaidie. Saidia Bwana wangu watoto wako. Fika kwa ile kazi Bwana, uweze ukamsaidie. Alipata ujuzi wa kazi, lakini badala ya kumletea faida anapeana faida kwa watu wengine. Wengine anajengea watu maduka, wengine wanaendelea na maduka, yeye hana hata kidogo. Mungu ingilia kati, ingilia kati Bwana wangu. Wengine wanafanyia kazi, wanaingiza pesa kwa watu, kwao badala ya kuingiza pesa wanaingia hasara. Baba, saidia huyo, saidia huyo leo, saidia na yeye pia, saidie Bwana wangu. Ulisema ya kwamba Baba, sisi tunafaa tuwaajiri watu, sisi tukaajiriwe. Baba, tupatie hiyo roho, Baba, tupe hiyo roho, watoto wetu wakaajiri watu. Baba, tupatie hiyo roho. Oh Yesu, kafanya hiyo miujiza, Bwana kafanya hiyo miujiza, hakuna lisilowezekana kwako. Wafungulie watu biashara, fungulia watu milango, watendee miujiza yako, watoe katika mikono ya kutumika. Wengine hata wanakosana na mabwana zao kwa sababu ya kile Bwana amepata, ndicho anajieleza kwa bibi, bibi haelewi. Saidia huyo mzee kwa jina la Yesu. Huyo mzee milango ikafunguke, mifuko yako iliyotobolewa Bwana ukaishone sasa, na huyo bibi naye akapate amani juu ya kuona baraka zinaingia kwa maisha yake. Hata yeye ukamfungulie milango, ya kazi na mafanikio, watoto wao wote wakabarikiwa.
Bariki Yesu.
Ikiwa wanasoma wakasome pasipo matatizo Yesu.
Jina la Yesu.
Ikiwa wamemaliza wakapate kazi wakaendelee na maisha.
Jina la Yesu.
Watoto wako wakapokee maisha mazuri uliotuahidi ya kwamba kumejaa asali, maziwa na vyakula vya kila aina.
Jina la Yesu. Yesu. Ndio Bwana.
Unahitaji hiyo maisha ya raha,
Ndio Yesu.
kwa maana ulisema yote yamekwisha, na ni kweli, kwa sababu tunakuamini. Kama ulilisha mikate mitano ukalisha watu wengi, ili tusiloliweza, lisha huyo mzee, lisha huyo mama, valisha huyo mama, valisha huyo mzee, mupe kazi huyo mzee, mpatie kazi huyo mama, mupe maendeleo huyo kijana, mupe maendeleo Bwana, mupe amani, mupe furaha.
Yesu. Jina la Yesu.
Usionekane na kizuizi chochote, akapenye aone baraka zako, akapenye aone amani yako.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kile ulichompangia mwanadamu yoyote asikiingilie.
Tenda Yesu. Jina la Yesu.
Waliokusaidia misaada ya kuwanasa
Ndio Bwana.
sasa ikawanase wenyewe.
Jina la Yesu.
Waliojifanya watu wema, kumbe wana siri fiche, siri zao zikawafunga wenyewe.
Jina la Yesu Kristo.
Chochote walichopanga kinyume chako ikawarudie wenyewe.
Ndio Bwana. Jina la Yesu.
Mitego walioiweka ikawanase wenyewe,
Jina la Yesu.
ili watoto wa Mungu wakabarikiwe.
Jina la Yesu.
Asante vile ulivyo mwaminifu.
Asante Yesu.
Pokea sifa zote na utukufu katika jina lililo na nguvu na Yesu aliye hai.
Ya Yesu.
Bwana, tumeomba na hata kuamini. Tuweke kiti tukae. Weka kiti tukae. O Yesu wangu, wewe ni mwaminifu.